Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Katibu Mtendaji Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo cha Kiislamu, Waheshimiwa wakurugenzi mliokuwepo hapa wa Ofisi ya Mufti Mkuu, waheshimiwa wafanyakazi wote wa Ofisi ya Mufti na waalikwa wengine kama mimi, wanafunzi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalan nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kufika kukutana na wataalamu asubuhi hii, nami nikajifunza mengi ambayo nishajifunza. Asanteni sana. Lakini jingine nawashukuru Ofisi ya Mufti kwa kunialika kwamba niwe mgeni rasmi katika hadhara hii. Nawashukuru sana. Jengine niwapongeze walimu na wanafunzi kwa hatua ambayo imefikiwa hapa ya kwamba wamepata mafunzo haya ya taaluma ya ndoa kwa muda huu mchache, lakini alhamdulillah kwa mujibu wa listi iliyopatikana hapa ni mengi sana, mengi sana. Takriban niseme kwamba mengi yashazungumzwa kwenye utenzi, yamezungumzwa mengi mle ambayo ndio hasa tukiusikiliza ule utenzi kwa mara ya pili, kama wale walikuwa wazito kama mimi hawajauhifadhi. So wengi wenu naona mshauhifadhi ule, lakini wale wazito wale kama mimi, ikiwa utaurejea mara ya pili, basi unakupa maisha ya ndoa ambayo hayana ukakasi. Lakini na mimi nichangie machache katika hayo, pamoja na kwamba mmesoma, lakini tunaiambia jamii sasa nzima kwamba ndoa ni ibada, ndoa ni dini. Sasa ikiwa ndoa ni ibada kama ibada nyingine, basi ndoa nayo inatakiwa isomwe. Tukipiga mfano kwamba wewe unasoma mambo ya uhasibu, unasoma mambo ya IT, unasoma hata ualimu ambao ndio fani zetu sisi wengine, unasoma halafu ndio unaenda kufanyaje? Kufanya kazi. Huwezi kwenda kufanya kazi kama hukusomea fani ile, kazi ile unaoifanyia. Ni kitu ambacho cha maisha yako. Kazi ni kitu ambacho kinakupa nini? Maisha yako, mwendelezo wa maisha yako. Sasa ikiwa kazi unaisomea ambayo unaifanya kwa muda tu, unaacha kusomea masala ya ndoa ambayo ndio maisha yako yote kuanzia tu unapobaleghe. Yaani mtoto mdogo anapozaliwa hana jukumu yeye la kujua kula ataipata wapi au ataishi na nani vipi. Lakini akisha kufika stage fulani anaanza kufunzwa, wewe ukimwona huyu ni ndugu yako kaa naye hivi, huyu dada yako muamkie hivi, huyu, unapata mafunzo yale unakwenda nayo. Lakini sasa ushakuwa wewe ni mtu mzima, sasa unaingia wewe katika ndoa sasa, ambapo kuanzia hapo sasa wewe ndio masul wa mambo yote, ikiwa ni mke, ikiwa ni mume. Lakini wewe sasa ndio tunachukua ile mfano kwamba umo katika kazi ya maisha, uko katika ngazi ya maisha yako ya kila siku, halafu hatusomi. Hapa ni sehemu kubwa ambayo tunakosea katika maisha yetu ya kila siku. Elimu ya katibu mtendaji hapa huwezi kuifanyia kazi wewe watu wakakuamini kama kweli unafanya kazi itakiwavyo. Kwa hivyo ili kazi yako au maisha yako ya ndoa yawe mazuri, uyasome kama vile ambavyo kayasoma katibu mtendaji au na walimu wengine ambao wametufundisha, ndio utaishi vizuri katika maisha ya ndoa. Kwa kusikia tu, kwa kuona tu watu waliishi hivi, babu aliishi hivi, na ukasema unaiga hivyo, si rahisi, kwa sababu staili ya maisha zinatofautiana kutokana na mazingira. Kwa hivyo nasaha zangu za mwanzo ni hapo, jamii ibadilike sasa, ijikite katika kujifunza mambo ya maisha ya ndoa, ndio tunaweza kwenda vizuri. Kadhalika nasaha yangu ya pili, pale ambapo tunapoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tazawaja faqad istakmala nisfa ad-din falyattaqillaha fi nisfi al-akhar.
Tafsiri yangu mimi kwa ufahamu wangu mimi, maana nisfi dini iliyokamilika hapa kwa ndoa si mujarradi wa kufunga ndoa, nimekuoza nimemuoa, lakini kuna mambo ambayo yanahitajika yapatikane kwa mume: kutoa chakula, kumpa pa kukaa, kumpa na yako matatu haya, kula, pa kukaa na kuvaa. Tena basi raha ya Uislamu nasema kwa kadri ya uwezo wako wa hali yako kimaisha. Sasa ikiwa ni hivyo, ukitekeleza wewe mume haya, wewe unakuwa umefanya nusu ya dini. Sasa nafasi ya mwanamke iko wapi? Kumtii mume kwa yote atakayomwamrisha isipokuwa ya haramu. Kwa hivyo na mke naye unapata nusu ya dini kwa kufuata yale wajibu wako kumtekelezea mume wako. Yanapopatikana haya, ndio inakuwa nusu ya dini imetimia. Lakini kwa kusema tu umefunga ndoa, umepua mkono ukamaliza, halafu ukasema nusu ya dini, hapo kwa tafsiri yangu nasema na sifikiri kama Mtume alikusudia hivyo. Sawa eh? Wallahu a'lam. Lakini ili tuweze kuyaweka sawa hapa, maana yake nini? Ni kujua wajibu wako na kujua haki zako. Haki zako ukazidai, wajibu wako ukatekeleza, lakini billati hiya ahsan. Unapodai haki yako uidai kwa njia za busara, sio kwa papara na vurugu. Na nasaha nyingine katika hapo, wazazi. Wazazi tuna asilimia kubwa sana ya kuvuruga ndoa za watoto wetu. Wachache wanajitahidi kusimamia na kuziweka sawa, lakini baadhi ya wachache hao hao wana asilimia kubwa sana. Bahati nzuri niko pahala ambapo nayaona kwa macho, si kwa kuhadithiwa. Anakuja mtu anasema, huyu bwana mimi na yeye tunatakana vizuri sana, lakini kuna mzee huyu na huyu, yeye anasema yeye halitaki hili swala. Sasa wewe mzee, ya nini hayo? Unataka kuwapotezea watoto maisha yao? Maana unawaachisha maisha ya ndoa, maana unawafanyia yale, ndio ile Waswahili wanasema unavunja msikiti. Umeona eh? Watu wakipendana hatari. Kwa hivyo wazazi tuengeenge watoto wetu maisha ya ndoa yaendelee, kwa sababu baada ya talaka athari inawapata hawa wawili kwanza. Lakini kama wamepata bahati ya kupata kizazi na watoto nao vile vile wanakuwa tena hawana msimamizi. Kwa hivyo hizo nasaha zangu za haraka haraka. Hapa kadhalika ni usie jamii kwamba au wanaume, hii kwa kwetu sisi akina baba, wakati mwingine inakuwa jambo la kipuuzi tu, tunafikia kugombana na akina mama. Kina mama, sifa yenu mnayo, mkipewa leo kizuri na kesho kizuri na kesho kizuri, utasifu kila siku, lakini ukikosa kidogo tu kwa bahati mbaya tu inakuwa tena hashikiki. Sasa sisi kina baba ndio wenye majukumu na dhamana. Ikiwa kila unapofika nyumbani ima ukakosa bibie kakasirika kidogo na unapandisha, au umefika nyumbani kuna mambo kidogo hayajakaa sawa na ukakasirika, hatuwezi kufika, kwa sababu binadamu sote tuna mapungufu, kila mmoja ana aina yake. Kwa hivyo sisi ndio tulipoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, maana yake nini? Wanaume kusimamia majukumu na mambo ya kina mama, uyasimamie. Utafika pale utasema umeshindwa, kila siku utaacha basi, maana sampuli ndio hiyo hiyo, sawa eh? Kwa hivyo hapa, ndugu zanguni, wazee wangu, tujitahidini sana kuwa makini. Unapofika nyumbani kuna tatizo, kwanza hebu uliza, angalau fikiria kuuliza, kwa nini imetokezea hili? Pengine umekuta watu wamechelewa kupika, umefika pengine hukupokelewa mkoba na mambo mengine mengine. Kwanza si wajibu wao la kupokelewa mkoba. Mnaniambiaje mashehe? Naam, si wajibu eh? Ni ihsani. Sasa hapa ndo tunapokosea. Wewe unadai kitu si wajibu, si haki yako kukidai.
Lakini halafu unakuwa mkali. Na ndio maana tukasisitiza kwamba tusome. Ibada ya ndoa ni ibada ambayo inahitajika isomwe zaidi kuliko fani nyingine zozote zile, kwa sababu ndio maisha yako yote hapo kwenye hapo. Kwa hivyo unapokuta kuna tatizo kama hilo moja na jingine, kwanza uliza kulikuwa na nini, ilikuwaje, bembeleza, alafu mwambie basi mara nyingine tufanye hivi hivi. Unatoa na miongozo, isiwe tena unafika tu unaanza kukasirika, hujui kulikuwa na nini. Pengine mwenzako toka asubuhi anaumwa, hujui kilichotokezea muda wote huo. Kwa hivyo vitu kama hivyo tupunguze hasira katika maisha ya ndoa, tushauriane. Alitaja hapa Shekhe kutundika talaka, eh? Mimi mara nyingi huwa naambia wanaume wanaotundika talaka hawajiamini. Kitu chako mwenyewe alafu unampa uhuru mtu mwingine, maana yake nini? Hujiamini. Talaka wewe ndio mwenyewe mwenye kumiliki, halafu unaambia ikifanya hivi chukua, halafu basi raha yake hiyo. Kama hujamkera hata hafanyi, lakini mkere kwa dogo tu anasema sasa hapa hapana kukomoa. Kwa hivyo ndugu zanguni, vijana wenzangu, wazazi wenzangu, talaka haitundikwi kwa mwanamke wala hatishiwi. Yote mawili hayo. Maana ukifanya hivyo ni ile kusema kwamba wewe hujiamini, kitu chako mwenyewe, halafu tena unampa uhuru mtu mwingine, hujiamini tu. Kwa hivyo tujiamini. Jengine kuhusu hili ile, Allahumma salli wa sallam ala Muhammad wa alihi wasallam. Basi tukikumbuka tutalisema. Kwa hivyo ni hayo ambayo nimeyazungumza. Kwanza, ndoa ni ibada, tuisome tuijue. La pili, tusiwe na hasira. Dini, yani nusu ya dini kwa kutekeleza wajibu wako ndio inapatikana, na kama hukutekeleza wajibu wako basi nusu ya dini kwa ufahamu wangu mimi nakuwa bado haujakaa sawa. Kadhalika unapokuta tatizo nyumbani usifikie kuamua tu moja kwa moja. Kwanza tafiti, kulikuwa na nini mpaka ikafikia hapa. Halafu baada ya hapo tena mwisho unaweza ukatoa maamuzi. Nimelikumbuka lile swala langu, unapotaka kuacha kwa ndio ushapita njia zote zimekwisha, lazima uache. Moja tu ni bakora hiyo. Vipi? Moja tu, kwamba ndio ushashindwa njia zote, sasa niache. Ndio ile wasema amsikuhunna bima'rufin au tasrihunna bima'ruf, sarihuhunna bima'ruf. Basi maarufi kwamba kwanza isiwe tena kwa kupiga, kutukana. Wengine hufika mpaka akaitukana mpaka familia. Kosa la watu wawili anatukana mpaka nini? Familia nzima. Inafika pahala anataka kurudia mke wake, anamtaka, anaona haya, mtu akaanze wapi? Sasa haipendezi wala sivyo. Kwa hivyo unapoacha kama hakuna budi, usimtukane mke, usimtukane walii, usimtukane mtu yoyote wa familia. We acha tu. Tena hii moja tu inatosha hiyo. Wewe kama unamtaka siku ya pili, pengine umelala siku ya umemwacha tatu, umelala kitandani, ushazoea kulala ukapata ujoto ujoto. Siku ile unalala patupu, siku ya pili unafikiria unataka kwenda kumtafuta mke, utampata wapi? Ndio ile sasa inapata tabu, anapata mashehe hao. Ushaacha tatu, unapata tabu mashehe. Bwana vipi? Tatu kwa mpigo inakuwa ngapi? Shekhe utajibu vipi? Eh? Shekhe wanasema tatu kwa mara moja inakuwa ni tatu. Sasa ikiwa mara mbili inakuwa sita hizo. Sasa tuache, ikiwa hakuna budi tuache moja moja. Kwa kumalizia, ni wasihi sana wanafunzi wenzangu. Mimi nimesoma sana hapa leo, lakini mimi nakuhusieni jambo moja kubwa sana. Shekhe Bakari kalisema na nilikariri tu. Sisi tushasoma, tukitoka hapa tuwasomeshe na wenzetu, tuwasomeshe wenzetu na sisi wenyewe tuyafanye kwa vitendo. Haimkiniki idadi ya wanawake walikuwa duniani halafu iwe kila mke mmoja kwa mume mmoja. Sasa inapotokezea bahati mwenzako hiyo fursa imemwendea, tusiwe tena ikawa sisi vikwazo.
Kupiga. Kwa nini upige? Leo umempiga, kesho atataka wewe ndio umtibu huyo, baada ya kutuliza hasira zako. Na siku nyingi tunaambua hasira hasara. Unampiga mtu unampenda, kama unampenda mwambie hewala bwana, ushafanya hichi basi, lakini na mimi naomba haki zangu tu zitekelezwe basi. Lakini hapa kuna moja ambayo mimi naliogopea sana kwa kina baba. Wakati mwingine huamua kuongeza mke kwa lengo la kutaka kumtia matatizo huyu mke wa mwanzo, sasa kumkomoa kwa jambo lolote ile. Sasa sio Uislamu unavyotaka hivyo. Uislamu unakwambia ikiwa kuna haja ya kuongeza mke wa pili, basi huyu wa mwanzo hakuna haja ya kumsumbua kwa hali yoyote ile. Sasa hapa napo pia tupazingatie, maana tutizame huku na huku. Unayotaka kuongeza mke, ruhusa ipo na si amri hiyo. Ndio mashekhe, sio amri kwamba lazima mtu aweke wawili na watatu na wanne, lakini mazingira yanaporuhusu unausaidia umma wa Kiislamu. Kuna wajane, kuna wari, kuna watu ambao wanahitaji misaada. Sasa ikiwa hukuoa, pengine kila siku unapeleka tu shilingi 10,000, shilingi 2,000 anakula, watu watakufikiria vingine. Sawa eh? Lakini unamsaidia, unaoa kabisa kwa kupunguza na kwa kutoa shubha. Kwa hivyo na hayo haipendezi. Ikiwa kweli hukuridhika, basi hakuna haja ya kumpiga mtu, maana kumpiga si dawa. Badala yake utakuwa sasa unaambia ala bwana, hapa hapa kufai, kaa huko huko. Halafu unakuja mahakamani unasema ah, toka kuwa mke wa pili mimi kanikimbia kwangu. Unampiga. Hakuna hata mmoja anapenda kupigwa. Baada ya kumaliza hao, nawapongeza sana ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa jitihada ambazo wanazichukua katika kuisomesha jamii. Na mimi kadhalika niwasisitize Waislamu wenzangu, tujitahidi kusoma mambo ya dini kiujumla, hususan katika maisha haya, maisha ya ndoa. Baada ya kuyasema hayo, insha Allah nawashukuru tena wote mlionisikiliza, ikiwemo pia watu wa vyombo vya habari. Asanteni sana kwa kunialika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa.